Mheshimiwa Cosato David Chumi, mbunge wa Mafinga Mjini, swali lake litaulizwa kwa niaba na Mheshimiwa Mgimwa.
Serikali ina utaratibu wa kuwalipa watumishi wa umma gharama za nauli ya likizo mara moja katika miaka miwili wakati wanaenda likizo. Je, serikali ipo tayari kuanzisha utaratibu wa kuwalipa gharama za nauli za likizo watumishi wa umma kila mwaka? Swali hilo linapatiwa majibu na Waziri wa Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Angellah Kairuki.
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Cosato David Chumi, mbunge wa jimbo la Mafinga Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, likizo ya mwaka ni haki ya kila mtumishi wa umma na haki hii imebainishwa katika kifungu cha 31 cha Sheria ya Kazi na Mahusiano Kazini namba 6 ya mwaka 2004 pamoja na kanuni ya 97 ya kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2003. Mheshimiwa Naibu Spika, utaratibu wa kulipa gharama za nauli kwa watumishi wa umma kwa ajili ya likizo umeainishwa katika kanuni ya H51A B na C ya kanuni za kudumu katika utumishi wa umma za mwaka 2009. Kwa mujibu wa kanuni hiyo, mtumishi wa umma anatakiwa kulipiwa gharama ya nauli kwa ajili yake, mwenza wake na wategemezi wasiozidi wanne kutoka kituo chake cha kazi hadi nyumbani kwake mara moja katika kipindi cha miaka miwili. Mheshimiwa Naibu Spika, nia ya serikali ni kuwapa motisha watumishi wa umma ili kuongezea morali ya kazi. Hata hivyo, motisha inayotolewa inapaswa kuzingatia hali ya uchumi wetu. Hali ya uchumi wetu kwa sasa inaruhusu utaratibu huu wa kuwalipa gharama za nauli ya likizo kwa watumishi wa umma mara moja katika kipindi cha miaka miwili. Aidha, serikali itaendelea kuboresha motisha kwa watumishi wa umma kwa kadri uchumi unavyoimarika.
Mheshimiwa Mahmoud Mgimwa, swali la nyongeza.
Naibu Spika, pamoja na maelezo ya serikali, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka tupate tamko la serikali, lini wataanza kulipa malimbikizo hayo ya likizo za wafanyakazi ambao muda mrefu wamekuwa wakiyasubiri haki zao za msingi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ni mwaka wa pili sasa hakuna increment yoyote kwa walimu wala kupandishwa daraja. Nataka kauli ya serikali, lini wataanza kupandisha daraja na kuongeza increment za asa za walimu ambao morali zao zimeanza kushuka katika maeneo ya kazi.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mgimwa kama ifuatavyo. Kwanza, nipende tu kusema kwamba serikali imekuwa ikijitahidi kulipa malimbikizo mbalimbali ya mishahara pamoja na madai mengine yasiyokuwa ya mishahara kwa watumishi wa umma na itaendelea kufanya hivyo kila mara. Nipende tu kusema kwamba katika mwaka huu wa fedha, kupitia bajeti za OC mbalimbali za waajiri wetu wametenga ulipaji wa madeni, lakini vile vile kupitia serikali kwa ujumla wake tumetenga fedha zaidi ya trilioni 1 kwa ajili ya kulipa madeni ya watumishi pamoja na madeni ya wazabuni wengine mbalimbali waliotoa huduma katika serikali. Kwa hiyo wakati wowote tu kuanzia sasa, pindi tu madeni hayo yatakapokuwa yameshahakikiwa, basi watumishi wataweza kuona madeni hayo yakilipwa. Kuhusiana na swali lake la pili kuhusiana na increment na kupanda madaraja, nilipokuwa nikijibu swali hapa Jumatatu au Jumanne, nilieleza kuhusiana na swala hili. Tayari taratibu zimeanza. Hivi sasa tunakamilisha tu taratibu za mwisho ili kuweza kuanza kulipa nyongeza hiyo ya mwaka ya mishahara kwa watumishi wa umma. Kwa upande wa upandishwaji wa madaraja, nilishasema fedha zimeshatengwa na niwahakikishie tu watumishi wote wa umma wenye stahili za kupanda madaraja, hakuna ambaye ataachwa. Niendelee tu kuomba waajiri wahakikishe kila ambaye anastahili kupanda daraja basi ameingizwa katika tangi hiyo ya watumishi na orodha, lakini bila kuacha kuzingatia seniority list, ili watumishi wenye stahili waweze kupatiwa madaraja hayo. Na kurudia tu tena, nipende tu kusema tumeshatenga fedha kwa ajili ya watumishi 193,166 ambao watapanda madaraja mwaka huu. Niendelee kuwatoa hofu watumishi wa umma, hakuna ambaye atakosa daraja lake ambayo anastahili katika mwaka huu.
Mheshimiwa hapa mbele, sijalijua jina lako, hebu jitambulishe. Taja jina lako unapouliza swali la nyongeza.
Mimi naitwa Nuru Awadhi Bafadhili. Asante Mheshimiwa Spika kwa kuniruhusu kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa kuna baadhi ya walimu, mfano katika halmashauri ya jiji la Arusha, katika shule ya msingi Olkerian, kata ya Olkerian, mpaka leo wanasumbuliwa kulipwa pesa zao za likizo, na wakati huo huo tayari walitumia pesa zao, na wakati wanapouliza wanaambiwa andikeni barua ili muweze kulipa pesa zenu. Je, waziri anatuambiaje kuhusu swala hilo?
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nuru Bafadhil, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Lakini awali yote nimpongeze kwa kurudi tena bungeni. Alikuwa ni mbunge kipindi cha mwaka 2005 2010. Hongera sana na karibu tena. Mheshimiwa Naibu Spika, tunatambua yako madeni mbalimbali ya watumishi wanaodai fedha zao za likizo. Nipende tu kusisitiza kwa waajiri, kila mwaka pindi wanapoandaa mapendekezo ya bajeti za mwaka, wahakikishe wanatenga fedha kwa ajili ya nauli za likizo katika bajeti ya matumizi ya kawaida au bajeti za OC. Lakini vile vile nipende tu kusema kwamba kwa yeyote ambaye hakulipwa fedha hizo, hilo ni deni, na kama serikali tunalitambua na tunalichukua na tutaendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba watumishi hao wanapatiwa malipo yao. Niombe tu anisaidie huko baadaye taarifa kamili ili tuweze kushirikiana katika ufuatiliaji, lakini ni haki ya msingi ya mtumishi na ni lazima alipwe.
Mheshimiwa Bashungwa, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Nianze kwa kuipongeza serikali kwa mpango wa kupandisha watumishi madaraja wale wanaostahili. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuna changamoto ya wale watumishi ambao wanapandishwa madaraja, mishahara huwa inachelewa kureflect ile daraja ambalo wamepandishwa. Je, ni nini maelezo ya serikali kuhusu hili?
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru. Naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Innocent Bashungwa, mbunge wa jimbo la Karagwe kama ifuatavyo. Kwanza kabisa niseme kwamba ni kweli wako baadhi ya maafisa utumishi ambao wamekuwa hawatekelezi wajibu wao kama inavyopaswa na wamekuwa wakichelewesha kurekebisha mishahara katika mfumo wetu wa ulipaji wa malipo ya mishahara wa LOSON. Nipende kutoa tamko hapa na maelekezo kwa mara nyingine tena. Tulishachukua hatua katika halmashauri ya Bagamoyo, tulishachukua hatua katika halmashauri ya Kilombero na nyinginezo nyingi, Temeke na kwingineko. Hatutamvumilia afisa utumishi yoyote au muhusika yoyote katika mamlaka ya ajira ambaye atachelewesha kurekebisha malipo ya mshahara baada ya mtumishi kupandishwa daraja. Nipende tu kusema sasa hivi tumeenda mbali. Itafika wakati tutaanza kuwafungia hata wakurugenzi wa halmashauri mishahara yao ili na wenyewe waweze kuona uchungu wa kuchelewesha upandishwaji wa madaraja ya watumishi hao.
Asante sana Waheshimiwa, tunaendelea na Wizara ya Afya, Maendeleo.